Crazy Rocket now available on PMBet.
Mechi hata moja. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kila timu iliingia na approach ya kuanza kutaka kufunga goli, kitu ambacho TP Mazembe walifanikiwa kuweza kupata goli la mapema, wakaanza kuwa wana delay, wakacheza defensive style of play, lakini Yanga wakafanikiwa kuwa na concentration, kwa sababu kikubwa goli baada ya kusawazisha lile goli ni moja kati ya kitu ambacho kilithibitisha kwamba Yanga walijipanga, yani ile wanaita offensive discipline, yani baada ya kurejesha lile goli la kwanza, utaona hata goli la pili, goli la tatu limefungwa kutokana na kuwa na kiwango cha juu cha offensive discipline, kwa sababu hata goli la kwanza walofungwa lile penalty ni mistake, defensive discipline ndio lilopelekea wakafungwa goli lile la TP Mazembe wakatangulia, lakini utulivu waliokuwa nao na approach ambayo mwalimu aliingia nayo ilikuwa ni approach ambayo inaonekana kabisa ni approach sahihi ambayo wameweza kwenda kuitumia, na ndio sababu ukaona Mazembe baada ya kufunga goli la pili uliona wamefunguka, wakaanza open play ambapo Yanga pia walitengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Yanga unaona kabisa kuna kitu wamejifunza na wamegrow tofauti na mechi zilizopita.
Matokeo haya yanafufua matumaini kwa kiasi gani kwa Yanga kwenda hatua ya robo finali?
Of course matokeo haya yanafufua kwa sababu tayari sasa hivi ni alama 4, na kama unavyojua katika kundi hili timu ambayo ilikuwa imeshinda mechi zote ilikuwa ni Al Hilal ambayo wana alama 9 na leo wanacheza mechi sana, nategemea na mechi ya leo matokeo yake itakuwaje, lakini tayari Yanga ina alama 4 na bado zimebakia mechi mbili. Kwa hiyo ni moja, alama 9 huwa zinatoa assurance kwa kiasi fulani ya kuweza kuingia kwenye hatua ya kutoka kwenye makundi, kwa maana ya kuwa timu zile mbili bora. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Yanga kuwa na alama 4 na bado kuna mechi mbili, bado ina maana sasa hivi yani wameamsha ushindani. Sasa hivi kweli wanashindana tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma. Kwa hiyo kwa mechi ya leo kwa kweli imeamsha na imeonyesha ile dhamira ya kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu nafasi hiyo ipo kwa kushinda mechi zote zilizobakia ambazo ni mechi mbili.
Tazama, Young Africans walikuwa wanacheza kwa kushambulia sana na kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Hilal.
Yeah. Al Hilal.
Pengine unaona Young Africans akienda kufanya mapinduzi makubwa kwenye mchezo huo?
There is no, yani hakuna approach nyingine Yanga watatakiwa kuingia nayo zaidi ya kwenda kushambulia. Kama leo uliona waliingia na style of play ilikuwa ni attacking style of play. Ilikuwa ni 4-3-3. Midfielder viungo watatu na washambuliaji muda wote walikuwa ni watatu, approach ambayo waloanza nayo. Ingawa ndio goli walifungwa lile la mapema lilionekana kama vile liliwachanganya, lakini walitulia na kuweza kuwa na concentration ya kiwango kile kile. Kwa hiyo hata mechi inayofuata dhidi ya Al Hilal, style of play itakuwa ni kwenda kushambulia. Yaani hiyo haiwezi kubadilika kwa sababu first objective ni kupata alama 3 katika mechi zote zilizobaki.
Game ya leo ilikuwa so tough kweli kweli, lakini tuambie ALLY, kwa upande wako ni nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Kwa kweli mfungaji wa magoli siku zote Mzize unaona kabisa mchango wake sio tu kwenye kufunga magoli.
Clement.
Of course kwa sababu goli la kwanza unaona kabisa kwamba ni individual brilliance, yani ni uwezo wake binafsi, ile shooting aliyoshoot unaona kabisa. Kwa hiyo kwa mimi kwa kweli Mzize, kwa sababu kwanza aloirejesha timu, yani psychologically aliirejesha timu. Kwa hiyo kwa mchango wake aliotoa wa magoli aliyofunga kwa kweli ndio to me ndio ni man of the match.
Hali leo mwalimu amemtumia Djigui Diarra golini. Michezo mitatu iliyopita alitumika Mshery. Kulikuwa na ulazima kiasi gani wa Djigui Diarra kutumika?
Uzoefu utaendelea kuwa ni uzoefu. Unaangalia kwa mfano jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza. Unajua goalkeeper siku zote huwa ndio kiongozi wa safu ya ulinzi. Achilia ndio anayeongoza. Diarra unaona kabisa kwamba jinsi anavyoongoza. Ndio achilia mbali nafasi, kwa mfano kuna clear chance ambayo kwenye dakika ya 90 ya 80 na wale walipata nafasi one against one, it was one against one, akaicheza. Lakini muda wote ambao wanapokuwa akiongoza kwenye safu ya ulinzi na ni ball player mzuri, mtu ambaye anacheza kwa confidence ya kiwango kikubwa, kwa sababu zamani ndio kulikuwa kuna wachezaji 10 na goalkeeper mmoja, lakini katika modern football timu ina wachezaji 11. Diarra ni mchezaji kama ambavyo anavyocheza watu wengine. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina mchango mkubwa sana, lakini pia na uzoefu. Uzoefu utabakia kuwa ni uzoefu, kitu ambacho Diarra kimekuwa anathibitisha hasa katika mechi hizi, mechi za kimataifa, mechi kubwa kama hizi.